Nashukuru maadili aliyotuachia Baba wa Taifa kwamba tungeweza kuishi na watu wowote wale, kwa sababu ametuweka katika misingi ambayo hata wale, pamoja na kwamba kidogo kama nilivyosema walikuwa unaenda nao kwa tahadhari, lakini misingi mizuri tuliyowekewa na muasisi wetu ile imetusaidia sana kuishi na wale watu. Kila mahali tumeweza kuishi nao kwa sababu ya misingi tuliyowekewa sisi. Tuliwachukua kama nilivyosema mwanzo kwamba huwezi ukajua kwamba huyu anatoka kule, akishaingia kwenye ile gate lazima mtu akwambie wale wako kule. Tulikuwa pamoja. Kwa hiyo hicho kitu sio rahisi sana kwa wenzetu labda, lakini sisi tuliweza kukifanya na naamini tulikifanya vizuri kwa kadri ya uwezo wetu. Walikuwa wanafurahia sana yale maisha, walikuwa wanayafurahia mno, kwa sababu walikuwa huru kufanya chochote kile kama Mtanzania yoyote yule. Yaani hakukuwa na vikwazo vyovyote vile kwao. Hawakuwa na hicho kitu. Kama nilivyosema baadaye, nakumbuka wawili watatu walioa kabisa wanawake wa pale.